Watu wa mpira tulishuhudia fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Ilikuwa ni mechi kubwa kati ya Yanga na Coastal Union ya Tanga. Ni kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta kule Arusha. Ilikuwa mechi kubwa kwa kweli. Mimi niliangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Vijana wale wa barabara ya 11 walionyesha kandanda safi sana, lakini tofauti ya Yanga na Coastal Union ilionekana kwenye hatua ya mikwaju ile ya penalty. Yanga ilikuwa timu bora na walistahili ubingwa ule. Ni kuwapongeza tu da Young Africans. Lakini tuliona pia wachezaji waliojitokeza, mfano wa Suleiman Abdul Suleiman Sopu. Mimi nimefurahia sana, sio kwa yule tu, Coastal Union ilionyesha kuwa na home ground, yani wachezaji waliozalishwa nyumbani walikuwa wengi kwa kweli, wanacheza mpira mzuri na hawakuwa na uoga kucheza na Yanga. Na Suleiman Abdul Suleiman Sopu, bila shaka yote yuko kwenye kikosi cha timu ya taifa, anastahili sasa kupangwa kwa sababu huwa hachezi, lakini ameonyesha uwezo mkubwa, hat-trick sio ya kwanza katika mashindano haya, ni mara mbili amefanya hivyo. Ni kumpongeza yeye binafsi kwa mchezaji wake mzuri sana. Lakini katika yote hayo tunasema kwamba msimu wetu wa soka Tanzania jana ndio ulikuwa kama ni keki wameweka urembo pale juu, imemaliza vizuri sana na ni kupongeza pia kupitia ligi kuu mchezaji George Mpole nimemfuatilia, wa Geita Gold, ni mchezaji mzuri mwenye uwezo, na katika timu ya taifa tunahitaji watu wa aina ya Sopu na George Mpole na wengine wengi wakijitokeze. Tunahitaji magoli, wafungaji, strikers. Kwa hiyo huyu naye ni kumpongeza. Fiston Mayele, Da Young Africans. Huyu ameweka laza, ameongeza laza katika ligi yetu. Alikuwa ni mchezaji alikuwa akifanya vingi uwanjani. Kwa kweli Fiston Mayele ameongeza kitu kingine katika ligi yetu. Naye ni kumpongeza. Amechukua nafasi ya pili kwenye ufungaji. Lakini jana ningependa kuzungumzia jana. Wanasema kama ni karanga, unaweza kuona kula karanga nzuri tamu, lakini karanga ya mwisho ikiwa ni imeoza, ina mdudu chungu, inaharibu ladha ya karanga zingine ulizokula. Namzungumzia Haji Manara. Haji Manara jana alionekana kwenye clip, tumemwona akiwa anazozana na rais wa soka katika Tanzania wa TFF kupitia clip, Karia Wallace. Kwa kweli ilikuwa ni scene au jambo ambalo halikupendeza machoni, jambo la aibu. Haji Manara ni mdogo sana. Rais wa soka katika Tanzania ni mtu mkubwa sana. Haji Manara pamoja na umaarufu wake katika Tanzania, lakini hakupaswa kujibizana au kuzozana na rais wa shirikisho, rais wa mpira wa Tanzania. Ni tukio ambalo limetia doa katika siku ya jana na kwa mpira wetu pia, kwa sababu ni mechi ambayo imefuatiliwa na CAF, imefuatiliwa na FIFA. Ni mambo ambayo hayatoi taswira nzuri ya mpira wa Tanzania. Ni matumaini yangu Haji Manara, ndugu yangu huyu, ataomba radhi kwa kile ambacho amekifanya, ametufanyia kwa sisi wanafamilia ya mpira. Na asipofanya hivyo anastahili adhabu kwa kweli, na anastahili adhabu hata akiomba radhi, lakini adhabu kali zaidi pale ambapo atakuwa hakufanya hivyo, akionyesha ukaidi. Alichokifanya sio tu mbele ya Karia, rais wa soka, lakini kulikuwa na waziri wa jamhuri, kwa maana ya Ummy Mwalimu pale uwanjani. Yote hayo hayakutoa taswira nzuri. Ni hayo tu. Shukrani.